Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu popote pale ulipo. Mimi nianze na salamu, habari za asubuhi. Karibu katika meza ya magazeti, na siku hii ya leo tutakupitisha katika magazeti mbalimbali ambayo yametufikia studio siku hii ya leo. Nikukumbushe kwa siku ya leo utakuwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu, Mr. Tai, lakini siko peke yangu, nipo na Leila Mari, Muhindi huyu,
Mm.
Plastiki.
wanamuita Muhindi wa plastiki, bila kusahau
Na kwa kuongezea ndo muhindi wa kwanza kusoma magazeti.
Tanzania Abdul Mkeenge Mkunga huyu ambaye na yeye atatuonyesha ujanja wake na ubora wake katika kupitia vichwa mbalimbali vya magazeti, bila kumsahau David Felician. Wote kwa pamoja, habari za asubuhi.
Bwana,
Safi.
Salama, salama kabisa.
tumeamka salama.
Tunamshukuru Mungu.
Hali ya foleni barabarani huko tulikotoka.
Hali ni shwari, tunashukuru tu Mungu kwamba tumefika hapa, tumekutana tena, tunaendelea na meza ya magazeti.
Tunapambana.
Tabasamu la Mkunga leo liko mujarabu.
Mambo mazuri.
Bosi sikasema anakuja kuongea na sisi bwana. Si unajua unaambiwa ukimwona mbwa anatikisa mkia, ujue bwana yake yupo karibu.
Kwa hiyo kuna neema. Mm.
Kweli kabisa.
Na mtazamaji, magazeti tulionayo siku hii ya leo ni pamoja na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, na katika michezo na burudani David Felician hapo tuna gazeti Sport, kata kiu ya michezo, Mwana Sport ya Champion ya kwenye michezo.
Mwana Sport pamoja na gazeti la Champion kwenye michezo huko.
Nianze moja kwa moja na gazeti Nipashe. Habari kuu ni Rais Samia akerwa rushwa mahakamani, aibua madudu katika hukumu.
Mm. Ndio. Mahakama ni muhimili ambao yani watu wanategemea kwamba mtu upate haki yani. Sasa zinavyoingia rushwa, yani ngazi ya, unajua kitu bwana, unaambiwa ndio ile kilemba kiki nini ni miguu kichafuko, yani kama chini huku tu.
Kama kikofia kichafuka, msuli hautamaniki.
Mm. Mm. Yeah. Sasa huku juu itakuwaje?
Na inakuwaje sehemu kubwa kama hiyo kuaminiwa inakuwa na mambo ya rushwa?
Mm.
Na amesema madudu katika hukumu.
Ujue asikwambie ni mtu.
Unajua saa nyingine mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi duniani, uadilifu.
Mm. Mm. Mm.
Kitu kinaitwa uadilifu upo katika kila eneo, kwa sababu huyu anayepokea anatengeneza mazingira ya kupokea, na ndio maana huyu anayetoa anapeleka ili ipokelewe.
Anayeanzisha ni wale wateja. Mm. Mm. Mm.
Lakini David, wewe una haki katika hili swala.
Ndio.
Yaani kwa nini wewe uanze kupita pembeni huko? Una lobu ili iwe nini?
Lakini Mkunga, mimi naona kuna tatizo kuanzia huku chini. Unajua mtoto anapoanza kuanzia elimu ya msingi, mtoto anatakiwa mashuleni wafundishe watu kuwa na uzalendo.
Yeah.
Unajua zamani kipindi cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni watoto wanafundishwa toka wakiwa shule nyimbo
Kabisa, kabisa. Yeah.
Leila, Leila, kipindi hicho rushwa haikuwepo.
tunaipenda Tanzania, tunafanya mtu anakuwa na upendo na nchi yake. Rushwa hata kama ilikuwepo basi ni asilimia ndogo
Kipindi hicho rushwa ilikuwepo na mheshimiwa alikuwa anapambana nayo
Mr.
sana,
hayati.
Tai, nisikilize.
kwa asilimia ndogo.
Mimi namuelewa Leila.
Mm. Kuipenda nchi yako inasaidia.
Zamani kwanza rushwa hata kama ilikuwepo, lakini katika level ambayo sio kubwa kama leo hiyo mosi.
Mm. Mm.
Zamani hata urasimu, kwa sababu mimi nakumbuka babu yangu Mshindo Mkenge marehemu anakwambia zamani mtu ukiwa na muona mele dukani kila mmoja anatakiwa kanunue labda sukari nusu.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Haiangalii kwa sababu wewe una hela nyingi uchukue sukari kilo 5.
Mm.
Unajua kwanza inaanzia katika level hizo. Kwa hiyo unakuta ukienda Victor unapata nusu, David katika level za usawa.
Usawa. Mm. Mm.
Lakini unakuta leo hii ukiambiwa hivyo, oya mwanangu sikia nikwambie kitu, mimi nakuja hapo.
Mm.
Connection.
Lakini niekee kilo 5 pembeni, nitakuja baadaye gozigozi likipungua.
Sasa hivi ukiwa huna eh, eh,
Umeelewa? Sijui unaona kitu kama hicho. Sasa toka huko ndo anapokuja Leila, sema zamani ukiacha na kuimba wimbo wa taifa kila siku tukienda mashuleni mstarini, lakini kuna ile uzalendo, somo la uzalendo.
eh, mm.
Na sidhani kama siku hizi lipo.
Sidhani.
Ambalo zamani mimi nakumbuka uzalendo kwanza hata mtaani kwenu akija mtu mwenyewe mtambui.
Mm.
Huyu sio mwanangu.
Unakuwa una uchungu na nchi yako manake.
Unakuta lazima mkamripoti.
Mm.
Lakini unakuta leo akija mtu kama huyo akinunua tu pipi pale kwa watoto, kuna rafiki zako wawili
Mm. Mm.
Kwa zamani kulikuwa kuna ujasusi wa chini chini.
watatu wanakuwa rafiki yake.
Mm.
Yaani zamani sijui nikwambieje.
Mtazamaji, hiyo habari kwa undani wake utaipata katika ukurasa wa pili. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali baada ya kuwaapisha majaji 6 wa mahakama ya rufani na mwenyekiti wa baraza la maadili nchini Ikulu Chamwino mkoani Dodoma.
Chamwino hapo eh?
Habari nyingine ambayo imezua taharuki ni afariki dunia kwa kujirusha kutoka ghorofani.
Mm. Basi
We
Inasikitisha, inasikitisha.
inasikitisha. Eh.
Na miongoni mwa vitu vinavyosikitisha, nimetazama ujamaa akaunti yake ya Instagram.
Mm.
Sasa sijui wauni wamenia au vipi, lakini wanasema ni mtu ambaye mtu wa counseling kwa watu, labda anakufuata leo una shida gani Mkenge, unajua hivyo.
Mm. Mm. Oh, ndio.
Lakini tunasema ile mganga
Mm.
ajigangi.
Mm.
ajigangi. Of course kuna leo au kama leo Manara TV tunapaswa kwenda extra mile katika hiyo story, kwa sababu nimeona watu wameenda katika level ya polisi na level ya pale ofisini alipojirusha, sijui mlinzi ndio
Na mm. Mm. Mm.
Kwa sababu samani kidogo mkunga hapo.
nini. Lakini ngoja nimalizie, labda tunapaswa kwenda katika familia yake, ni mtu namna gani, yani nini ambacho kiliopo, kwa sababu ameenda saa 11 jana alfajiri, ameenda kapaki gari kapanda juu, unajua
Lakini mimi naomba niseme kitu hapo.
Na Mkenge Mkunga alizungumza na mlinzi akamwambia, mimi naomba kwanza niende nikaswali ghorofa ya 10 ya sio ya saba, saba ndo alijirusha, lakini kwa ghorofa ambayo alikuwa anakwenda 13 msikitini kwenda kuswali.
anaenda kuswali ya saba.
Mm.
Mara ghafla akaonekana yuko dirishani akajirusha ghorofa ya 7.
Unajua Mm.
Na uzuri wa teknolojia kwa kuongezea, uzuri wa teknolojia sasa hivi imerahisisha, kwa sababu
Mm.
Unazungumzia maana ya kamera.
kamera haionekani kama anapigwa,
Mm.
Yaani kwa maksudi yeye mwenyewe kaji.
haionekani kama anasukumwa. Kwa hiyo kipo kitu, lakini kama ni kwamba tunaishi gizani, kwanza hatia ingeanza kwa mlinzi
Yule ambaye alizungumza naye pale kujua kwamba ni nini.
mara mwisho, yani nini kimetokea? Lakini watu wameenda kwenye CCTV ta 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 ta, mwamba huyo kaenda kaingia kafungua dirisha, kajirusha.
Jamaa anajirusha.
Lakini unajua hivi vitu vya kujiua, kujitoa uhai vinahusiana sana na afya ya akili. Ndio maana unakumbuka Wizara ya Afya imefanya jitihada kubwa sana kupambana na hili swala, kwa sababu mpaka mtu uchukue hatua ya kujitoa uhai wako,
Kabisa kabisa, ni kitu cha
Kujitoa
yaani
mwisho, ni kitu cha
uhai.
maanake hicho ni kitu cha yaani ni stress imekusonga kwa kweli.
mwisho kabisa, ni kitu cha mwisho.
Naam.
Hiyo ni habari ya kusikitisha sana.
Naam,
Lakini unaweza kuta mwamba labda kaenda nyumbani akuta mkewe labda yuko na mtu
Mkenge, mambo ya familia ni mambo makubwa sana.
ama kabeti.
Alikuwa na mke, alikuwa na watoto na ni mfanyakazi bora kabisa.
Kabisa kabisa. Ya.
Mimi naamini tu tunamrudia Mungu wetu, tunajikumbusha wenyewe, yeye mwenyewe ndio mfariji wa wafariji.
Kabisa.
Undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na mimi niliweke kando Nipashe, nikamate gazeti Mwananchi Tanzania. Hapa kuna habari picha hapa. Inaonekana ni mkanganyiko hivi. Sukuma ni kusukume, njoo hapa uje huku.
Mm.
Kati ya polisi
Hapo
Anapambania mteja wake.
Mm.
kuna askari alafu kama huyo mwanasheria au ni nani?
Kwamba hapa wewe tuonyeshane.
Kuna rushwa imetembea hapa pengine.
Sasa habari inasema hivi. Wakili Baraka Mkama ambaye yupo katikati akidhibitiwa na PC Baraka Liyonjo. Hao wote ni Baraka. Baraka wangapi?
Wawili.
Baraka wa kwanza nani? Wakili.
Wakili ambaye yuko katikati hapo akiwa
Uh-huh.
Huyu hapa na Baraka.
anadhibitiwa.
Baraka huyu hapa mwingine huyu.
Mbona majina yao mazuri lakini kinachofanyika vitu tofauti?
Mm.
Ni mkiki. Vuta nikuvute.
Nikuvuta.
Yeah.
Sababu kwenye sababu
Tuendelee kwenye sababu hapo.
Mhm.
Na PC Baraka Liyonjo katika lango la mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana akidaiwa kuzuia kukamatwa upya mshtakiwa aliyofutiwa kesi mahakamani hapo. Sasa
Yaani baada ya kusomewa kesi
Eh.
amefutiwa. Sasa yeye huyo mshtakiwa wake nadhani ndio huyu yuko nyuma.
akawa anamzuia. Wa pembeni
Hiyo kwa lugha hiyo inaitwa 255
Kwamba ukamati mtu hapa.
Eh.
eh?
Eti tulia kwanza.
kwamba unafutiwa kesi lakini una labda kuna kesi nyingine zinakuwepo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo unajua ile labda kwa sababu unapofutiwa kesi unafutiwa kesi ndani. Kwa hiyo ukitoka, na mara nyingi watu wanasema ni kama waliokuwepo nje kama wanakuwa wanapangwa.
Mm.
Kwa hiyo ukitoka nje ambapo unaamini wewe uko huru,
Wanakuwa pale uondoke.
Kikunga,
tena ukimbie.
Pale walikuwa ukimbia, sasa walikuwa
mkunga.
Yaani
ukimbia
Unaweza
sio
tena.
ukarudi
uondoke, tena ukimbie.
Pale nje.
Ha! Mimi siku moja nimeenda Kinondoni pale mahakama Kinondoni kaka.
Na
Mm.
Mtu sijui kama kapolwa simu. Mwamba amekimbia.
Wewe ulifanya nini ukaenda mahakamani hapo?
Sasa bwana
Fuatilia kesi.
Sasa
Leila, mimi nakaa Kinondoni. Marafiki zangu wengine mimi, maana wanaongea ukweli, marafiki zangu mimi wako jela, wako Segerea, wengine wako Keko, unajua?
Wauzi wa simu.
Mkunga huyu mwanasheria hapa ni jabali.
Kwa lazima wanaona kusikiliza kesi.
Yaani tujikumbushe wanasheria wetu waende chini.
Lakini mpaka ana ujasiri wa kumshikia, maana anaonekana kabisa mtu hasa bonge la mtu na anamshikilia hivyo.
Yaani hapa nipige niue, lakini huyu
Mm.
Victor,
humkamati tena.
Mm.
sikudanganyi, miongoni mwa vitu ambavyo sio mchezo au watu wanaojiamini, wanasheria namba moja.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana si vizuri kusema, si vizuri kusema.
Mm.
Hata ukioa mwanamke mwanasheria
Mm. Yaani mwanasheria ni wanakuambia wao
habari utaipata.
Mi kwa kumshauri mtazamaji,
hawaangalii kama
Baraka.
anatakiwa mtazamaji wa Manara TV atafute gazeti la Mwananchi ili ajue nini ambacho kimetokea.
Mtazamaji ajionee hawa mabaraka waliishia wapi.
Tupe habari nyingine.
Naam. Habari nyingine ni simulizi mti wa maajabu wa Membe.
eh.
Mti wa maajabu wa Membe.
Mm. Mm.
Tunamkumbuka Membe ni hayati sasa hivi,
Eh.
Ni kweli.
amepumzika katika nyumba yake ya milele.
Mm.
Amina.
Ana mti wa maajabu.
Sasa Mwananchi linasema Dar es Salaam hapo, kama ulifikiri mabadiliko ya teknolojia na jamii kuchangamana kumeua mila na desturi kwa Watanzania, umekosea.
Eh. Eh. Eh.
Mwananchi anakuambia kama umefikiria hivyo umekosea.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kama unadhani watu wakisoma na kupata madaraka wanasahau asili zao, bado umekosea.
Mm.
Hayo ni makosa kwenye huo mti wa maajabu wa Membe.
Mm.
Yaani Mwananchi kaishia hapo.
Mm. Mm.
Anakuambia kwa undani wa habari hiyo wewe ingia
Basi
Mm.
ukurasa wa 6.
tumwachie akatafute gazeti la Mwananchi. Tupe gazeti lingine.
Aone huo mti wa maajabu. Mimi namaliza na Habari Leo.
Sawa.
Ehe.
Habari Leo ni wabunge waitaka PPP bandari Dar es Salaam.
Mm.
P P
Mm.
P.
P maana yake nini?
Mm.
Habari Leo huyo ametuweka kwenye utata, anatuambia PPP.
P P maana yake nini?
Mm.
Wabunge hao wameitaka PPP. Na ingia ndani anasema wabunge wameitaka serikali kuvunja mkataba wa ukodishaji ndege katika kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL na wakala wa ndege za serikali TGFA waliouita ni mzigo wa ATCL.
Mm. Mm.
Wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi bungeni jijini hapa, wamesema ATCL inabeba mzigo wa kuilipia fedha TGFA na ukodishaji wa ndege hiyo.
Mm.
Wamependekeza ndege zote zimilikiwe na ATCL. Hapa kuna ATCL na huku kuna
Eh, eh, eh. Unajua
Ngoja nioji kitu, ngoja
TGFA.
unapo mm.
nioji kitu. Huo mkataba umeingiwa lini?
Mtazamaji apate.
Swali la kwanza, mkataba umeingiwa lini?
Mm.
Swali la pili, hawa wabunge wanahoji kuhusu huo mkataba ni wa chama gani?
Mm. Mm. Ah, maendeleo hayana chama mkunga.
No, subiri, subiri.
Mm?
Mimi nimesoma Cuba
Eh.
Wewe?
na naelewa kwa nini nimeuliza hivi.
Ah, kitu ukikikodi manake unakilipia, ukikodi kikuzalishie, sio kikuletee hasara.
Afi, swali la tatu Victor. Swali la tatu. Kwa nini leo?
Baada ya ripoti ya mapato na makadirio ya mapato na matumizi
Wabunge hawa
Wa chama gani?
ya
tawala.
Wabunge
Tawala.
Chama tawala.
Chama cha Mapinduzi.
chama tawala.
Tawala.
Unaona?
Ushanielewa?
Mm.
Sasa wao
Imekuwaje?
Mkataba umeingiwa lini?
Mm.
huu mkataba ni kwamba ndege za serikali ubia wa kukodishwa zina yani anayesimamia shirika binafsi.
Mm. Mm. Mm.
Ambao mkataba umeingiwa lini?
Hayo umeingia lini mimi na wewe hatuyajui. Ushanielewa? Lakini kwa nini shirika binafsi lisimamie kitu cha serikali?
Okay. Kwa nini leo?
Mm.
Ripoti.
Maswali hayo mengi sana inabidi tujiulize
Ripoti Ripoti
Kwa sababu
sasa.
ya mapato na makadirio.
tukiongea ukweli, miaka mitatu nyuma usingeweza kuiona hiyo story.
Mm.
Ila kwa nini sasa?
Ndio maana niulize maswali matatu. Wabunge wa chama gani? Victor kanijibu chama tawala.
Mm. Mhm.
Mkataba umeingiwa lini? Amesema hajui.
Mm.
Sawa. Swali la tatu, kwa nini leo? Ndio karuka ukuta katika upande wa pili. Tutafute story nyingine.
Mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, mimi naweka nukta hapo kwa habari za ndani ya Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Nirushe kijiti changu kwa David Felician ambaye atatupitisha katika kurasa za michezo na burudani.
Asante sana Victor Ford. Sasa tuangazie gazeti la Mwanaspoti.
Ndio
Kwanza Mkunga salama?
Salama.
Salama.
Uko shwari?
Niko fresh.
Mwindi uko poa?
Eh. Fresh.
Mr.
Mr.
Tai
Uko salama?
Eh.
Sasa mbona
Eh.
mujarabu kabisa.
Eh.
tunasalimiana mara kwa mara?
Eh. Eh.
Salama.
Salamu saba saba.
Sasa anasema Yanga mpya huku Mayele kule Chiva.
Mimi ngoja.
Huku Mayele Kule Chiva.
Ngoja nikusaidie kitu hapo.
Chiva.
Ngoja nikusaidie kitu.
Unaona kwanza mbele hapo.
Eh.
Huku Chiva huku Musonda.
Huku huyu Mayele huku Chiva.
Chiva, Musonda wa
Nakwambiaje?
Una maana
nini?
Hapo sio umeandika?
gani?
Mkunga.
Una maana gani kwamba huyu hayupo?
Kuna siku nitakuja kukwambia nilikuwa namaanisha nini. Yaani hapo huku Chiva, huku Musonda.
Kivipi?
Mm.
Wewe chukua maneno yangu.
Eti Mr. Ta kivipi?
Mkunga.
Eh.
Sasa ili kuipata kwa undani anasema ataja sababu mbili.
Mm. Mm.
Nabi amvutia waya Chiva.
Chiva vilo.
Mm.
Yule mshambuliaji wa
Marumo.
Mara.
Marumo Gallants ambaye alifunga goli la mwisho lile kwa kichwa.
Mm.
Ndio.
LC awai Azam Sauzi, awai Azam Sauzi. Mchezo wa finali ule unaenda
Kwa nani?
Mm.
kupigwa pale Tanga Mkwakwani mle.
Yeye kaenda South.
Sasa engineer ambaye ni rais wa Yanga Afrika, yeye amewahi Sauzi.
Sauzi.
Mbona yani
Eh.
Kivipi hujaelewa hapo?
link mbona hakuna? Yeah.
Eh.
Yaani huku kuna habari
Hebu fanya
Fafanua.
ya Chiva, lakini huku kuna habari ya finali.
Mm.
Kwa wakati huu
Mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo Yanga anamtaka Chiva kama ndio wamemwahi Sauzi.
ukamate gazeti la Mwanaspoti sasa hapo. Chiva. Na kwa jeuri sasa inaonekana kwamba huyu Mayele bado yupo sana.
Hatari sana.
Wanataka huku Mayele huku Chiva watengeneze combination moja.
Eh.
Leo tarehe ngapi?
Combination kali sana.
Leo tarehe 23.
Tarehe ngapi leo? Tarehe 23.
Hata tarehe umesahau.
Kura
Tarehe 23 ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Eh.
Wa 5.
Wa 5.
No.
Na mwezi umesahau.
Mkunga leo tarehe 23.
Subiri.
Eh.
Tukutane tena hapa
Eh.
Lini?
Mkunga.
tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Sawa.
Mm.
Kama Mayele atakuwa mchezaji wa Yanga, mimi nakopa 50,000.
Mm.
We.
Eh.
Sasa nasema habari nyingine.
Mkunga, David subiri.
Mm. Eh.
Mkunga kakubali leo tarehe 23.
Mwezi wa ngapi?
Kakubali.
Tarehe
Tunapaswa
Ah, stress.
23.
kuisevu tu. Tunapaswa kuisevu tu.
Mwezi wa ngapi?
Tunapaswa kuisevu tu.
Tusevu hiyo.
Tusevu tarehe 20.
Mkunga hii ni tarehe 24, ana stress.
Twende kwa haraka haraka, twende kwa haraka haraka. Sasa twende kwa haraka haraka.
Stress zimemzidi mkunga.
Habari nyingine anasema issue ya Saido Simba Sports iko hivi.
Mm.
Amekamata begi lake kubwa kabisa hapa, ni kama anaondoka hivi. Habari picha unaiona Saido Ntibazonkiza huyo.
Mm.
Kama unavyoona hapo.
Nimemuona
Unamuona hapo Mr.
Eh.
Tai.
Namuona. Na begi jekundu kabisa
Mwindo.
Habari nyingine anasema Brazil yafunguka, mastaa warejea.
lina uzi mwekundu.
Brazil Robertinho huyo.
Robertinho kocha mkuu wa Simba Sports. Nafikiri kwamba kwenye ile michezo yao miwili ya ligi.
Iliyobakia.
Habari nyingine anasema vita ya Zari na Diamond haiishi. Nini kinaendelea?
Unajua
Zari naona kama boss lady kama
Zari Boss Lady.
The boss lady.
David Felician,
kwako bibi.
Eh.
jana nilikuwa natazama kipindi cha The Trend za Kibabe ndani ya Manara
Mm.
Za Hopeman
TV
Eh,
pamoja
na
wameichambua
na
Janjizi.
vizuri.
Yanjizi. Kali sana zile.
Nikasikia walivyoenda na ule mchakato mkiki mkiki unaoendelea
Mm.
Walivyouchakata.
Eh.
kati ya dada yetu na kaka yetu.
Diamond Platnumz
Na mimi hiyo habari nimeipata
Dada
Yule ni shemeji yetu, sio dada yetu.
kwenye trending za kibabe.
Yule ni shemeji yetu, kaka
yule shemeji.
Eh.
yetu.
kwa nani?
Mm.
Sasa
Ilikuwa au bado inaendelea?
Hiyo ilikuwa
kaka, ushemeji haufi. Mahusiano yanaweza kafa, lakini ushemeji haufi.
Eh. Sasa inakuwa ukuzi.
Tena kinachokoleza zaidi ushemeji, pale kuna mtoto.
Ah.
hapa wewe ndo mkunga.
Wasio mtoto, watoto wawili.
Eh. Watoto.
Wawili.
Yuko pale, si ndo Tiffah Dangote? Salamu zangu za kwanza si ndo yuko Tiffah Dangote.
Tifa Dangote.
Dangote. Basi hiyo ni gazeti la Mwanasport. Mtazamaji, ukipata nafasi tafuta gazeti hili ili upate uondo kwa undani zaidi ili ujue Zari na Diamond nini kinaendelea.
Kinaendelea.
Naweka kando gazeti la Mwanasport nikamate gazeti la Champion. Picha kubwa kabisa ikionyesha beki huyu.
Mm. Eh.
Huyu ni beki huyu bila shaka huyu.
Eh.
Anasema kazi imeanza.
Mm.
Mkata umeme anakuja Simba. Kumbe sio beki bwana, ni kiungo.
Kiume.
Mambo ya usajili bwana mkunga haya.
Watu
David anasoma habari ya Simba kama yani kama
Mzee Mbasi.
mchakato.
anasukumizwa hivi, soma basi.
Anaipeleka.
Eh.
Anasema striker Mkongo naye aaga kwao amaezana na Mbrazili.
Ah, changamki sana. Yeah.
Nani?
Striker Mkongo aaga kwao huko amaezana na Mbrazili.
Eh. Eh.
Nafikiri kocha mkuu huyu Robertinho. Yaani Robertinho ameona asajili striker haraka haraka, lakini pia na kiungo mkata umeme. Kwa Sawadogo vipi habari za Sawadogo Mkunga?
Lazima umeme ukatike.
Sasa Sadogo bwana, Sadogo simtafute Ahmed Ally rafiki yangu.
Nasikia kwamba na wewe unajua nini ambacho kinaendelea Msimbazi.
Katika lipi? Katika lipi?
Mm.
Katika masuala ya usajili.
Wewe mimi niulize kuhusu habari za Manara nitakwambia hapa.
Lakini sio masuala ya Simba tena.
Kwani Simba mimi hali ni kwa Simba?
Sawa. Habari nyingine anasema makachero wa Nabi wawamaliza Waarabu.
Makachero
Makachero wa Nabi wawamaliza Waarabu.
Wanabi.
Nafikiri ni mchezo wa fainali huo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa makachero wake Nabi washawamaliza Waarabu.
Kama Watanzania tutaenda hapo kutaka kuiombea ushindi Yanga.
wavaa suti wa chini chini wale wakaiweka
Wale ambao wakati mwingine wanakuja yani wao wanasimama tu hivi wanageuza tu uso huku wanageuza tu.
Afu wanavaa vyao.
wana vidude.
Wanawasiliana tu bana mkenge. Hali vipi?
Na hapo lazima kuna kitu fulani anaweka hapa.
Wana vikamera.
Nabi hapa tuingiaje?
Lazima kiatu Bwana Nabi,
Unaona?
Za chini chini zile wameziingiza.
utakiwi kupita njia hiyo, unatakiwa upite kwenye kioo. Sasa hao washamaliza Waarabu mapema.
Ukiona mkunga, ukiona mtu kavaa kibrochi kama hichi unasema yeye huyu kavaa tu kitu, kumbe kikamera fulani hivi kinanasa kila kitu.
Sasa nimalize na habari ya mwisho. Anasema Chivaviro rasmi ni mwananchi.
Eh?
Gazeti la Champion limethibitisha.
Kasajiliwa lini?
Eh.
Sasa ndio hivyo wanasema
Rasmi.
Uje nisikilize David.
rasmi ni mwananchi. Sio mimi huyo.
Kama ni rasmi maanake kashasajiliwa.
Unajua kuna kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu. Mimi sijui. Of course naelewa field ya magazeti ya michezo inaendaje.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaona Champion wameandika Chivaviro rasmi ni mwananchi.
Wamekata.
Na kwa nini wameandika hivyo?
Wameshajimaliza.
Anasema Yanga yawazidi ujanja Kaizer, si ndio alikuwa anahusishwa na Kaizer?
Nisikilize, nisikilize. Yaani nisikilize. Hujanielewa Dave, hujanielewa.
Mm.
Yaani wameshajimaliza. Lakini labda Yanga haiko sehemu yoyote ambayo labda alisema engineer, ama alisema Rafati, ama alisema ALLY Kamwe.
Ndio.
Alafu baadaye Chivaviro anaenda labda anaenda kusaini timu nyingine kama Kaizer Chiefs.
Kama Kaizer hivi.
Yanga yashindwa kumsaini Chivaviro.
Wanakuja tena wao. Inakuwaje hapo?
Mkunga kaiona.
Ni swala la muda tu kutambulishwa Yanga.
Chivaviro.
Champion yao.
Mm.
Sasa huyo si backup ya Mayele?
Backup tena.
Mimi nakupa hizo
Za nani?
Backup.
za upenuni hizo.
Eh.
Huyo ndo backup ya Mayele.
Mm.
Basi sawa mtazamaji, ilikuwa ni gazeti la Champion likichagiza hivyo. Mimi nirudishe kijiti kwake bwana Mr. Tai Victor Ford.
Hapo kidogo malizia nyuma hiyo ya Champion.
Naipokea David Felician.
Habari ya Champion.
Nyuma hapo.
Kuna huyo nani Haaland huyo anatushtua mshtuko.
Okay sawa. Lakini kwa upande wa nyuma gazeti la Champion likionyesha picha kubwa ya Haaland. Huyu ni mshambuliaji wa Manchester City bwana Mkunga. Akiwa amekamatia kombe hapo.
Erling Braut Haaland. Kombe ambalo rafiki zetu Arsenal walipapatika papatika, lakini mwisho wa siku maji yameenda kujitenga na mafuta.
Kuna siku Mkunga na satellite zako nilikusikia unasema
Sasa wewe jinsi ambavyo ngoja Mr. Tai kidogo. Namna ambavyo umedadavua, wenyewe wanasema mashabiki United wataka Haaland afungiwe.
Kwa sababu unajua na kiama naye tarehe 3.
Eh.
Wao unafikiri kwamba ni swala tu la kombe, lakini mashabiki wa Manchester United wao wanataka huyu jamaa afungiwe.
Afungiwe.
Na huyu Haaland shida kubwa alionao na Manchester ni moja. Baba yake alikuwa mchezaji wa Manchester City.
Ndio. Ndio.
Na siku moja kwenye Manchester Derby, Manchester United Manchester City. Kapteni wa Manchester United Roy Keane alimchezea rafu ya makusudi babake Haaland.
Okay.
Na unajua zile watu wale bwana umesoma vizuri unamchezea rafu kamuombe radhi. Akasema jamani mimi sio mnafiki.
Mm.
Mimi nimemchezea rafu huyo makusudi.
Mm.
Kwa hiyo hata Haaland alipokuja kutoka Ujerumani kuja Uingereza, akasema miongoni mwa visasi amekuja navyo.
Mm.
Watu wote wanavijua kisasi gani yeye alichonacho na Manchester.
Sawa, mtazamaji.
Na kacheza mechi ya kwanza Manchester jua alichukua chuma 6.
Mm.
Katika sijui Haaland sijui aliyekatiki sijui 2 sijui. Kwa hiyo hao mimi nawaelewa mashabiki wa Manchester kwa sababu jamaa afungiwe tarehe 3. Yaani wakati Yanga wanapiga na USM Alger ugenini Uingereza, Manchester wana Haaland.
Ndio. Okay. Sawa, mtazamaji wa Manara TV, naweka kando gazeti ya Champion nikimaliza hivyo kijiti nikirudishe kwa Mr. Ford. Ni hao.
Mr. Tai.
Wo nao.
Miss.
Napokea kijiti hicho kutoka kwa MKA David Felician
Eh.
G7 mzee wa bendi.
ambaye ametupitisha hapo kwa Haaland tukiwa tunamaliza kwenye michezo na burudani.
Mm. Mm.
Swali kwetu wote hapa Manara TV. Leo ni siku mujarabu kabisa kwa Manara TV. Tuna Zahoro matelefonie, tuna K For security.
K4S.
Walinzi hawa.
Au wanalinda kila kitu. Yaani hadi ikiwa unatembea hivi kama upepo unakupitia nao wanakuja na ulinda upepo.
Lakini pia tuna GSM.
Ndio.
Yes.
Leila, GSM.
GSM kwa mtu yote ambaye anahitaji mahitaji yote ya nguo za watoto, nguo za viatu,
Ndio vitu vyake hivi. Ushungi ushungi.
Kupendeza kama wewe.
vifaa vya sports, mipira, viatu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu. Sio ni wewe tu, ni akaunti yako tu.
Na tukisema kweli, ukiingia GSM kama umevaa midabwada, ukitoka utaweza kusema sehemu uliopita ndio hiyo hiyo, ukitoka unaweza ukapita watu waka huyu nani kwani? Lakini ukienda ukirudi tena ukipita pale pale, wewe sasa kama mtu tofauti, kumbe ni yule yule maskini ya Mungu.
Sawa Mkunga, mtazamaji wa Manara TV, hao ndio wanaotupa nguvu popote pale ambapo unaona Manara TV inang'ara. Nikukumbushe kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea meza ya magazeti siku hii ya leo, ulikuwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu Mr. Tai, tulikuwa na Leila Mari muhindi wa plastiki, Mkunga Abdul Mkeyenge na David Felician. Sote kwa pamoja tunakuomba salia na Manara TV. Tumepewa ubora kabisa wa picha angavu na sauti bora kabisa na mzalishaji wetu Dembe. Manara TV tuko tayari kuhakikisha unapata kilicho bora wakati wote. Asante.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.